Wiki ya kwanza ya mwezi, wiki ya kwanza kabisa, naomba uandike. Mungu atakusaidia, kitaenda kwa haraka sana, kwa sababu vitu vingi tumevipokea. Sio rahisi. Mariamu, Mungu akubariki sana. Hongera. Wow. Kumiliki ardhi, kuna vita umepigana, lakini wewe uliyepona, mimi unajua kuna mawazo mabaya adui aliyaleta, lakini nikasema nafunga huo mlango. Hatutaki mauti kuanza na mauti. Amina. Unajua shetani amekwambia anaanza na nini? Kumalizia viporo. Kwa hiyo usikwepe yale maombi ya mwezi wa kwanza na wa pili, wasije wakakufungia breki hapo. Kichwa cha somo au ujumbe wa leo Oh, sema kwanza. Kichwa cha somo leo kinasema uponyaji wa nafsi. Uponyaji wa nafsi. Nikamwambia Mungu, kwa nini unanipa hili neno? Akasema ni msingi. Akasema ni msingi wa mwaka. Hakuna chochote nitakifanya pasipo kutumia nafsi ya mtu. Hakuna chochote nitakifanya pasipo kutumia moyo wa mtu. Hakuna jambo lolote nitalitenda pasipo kutumia moyo. Nafsi maana yake ni roho. Uponyaji wa moyo. Nikamwambia Mungu, umetupa neno hili kwa nini? Akasema ninataka kufanya vitu vyangu na watu wangu, kwa maana watu ni wa Mungu. Watu ni wa nani? Shetani hana watu. Shetani ni muongo. Shetani hajawahi kuumba. Shetani ni mwizi. Watu wote ni watu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo akaniambia nataka nifanye vitu vikubwa na watu wangu, na siwezi kufanya vitu vikubwa na watu wangu kama mioyo yao haiko salama, kama mioyo yao haiko safi, kama mioyo yao haina amani, kama mioyo yao ina shida, nitashindwa kufanya vitu vikubwa juu yao. Kwa hiyo akawa amenipa hili somo, na kidogo, kwa sababu tumesema tutaenda na maombi ya mwezi mzima, nadhani nitaongelea sana kuhusu lango la moyo, kwa sababu lango la moyo ndilo linalopitisha baraka, lakini lango la moyo ndilo linalopitisha uharibifu. Ukisoma Methali 4 anasema linda sana moyo kuliko yote uyalindayo. Yaani yote unaweza ukayalinda, yote yote unaweza ukalinda majumba, magari, watoto, ndoa, kazi, lakini kuna moja ambalo usipolilinda hautalipata. Haya yote yanaweza yakaondoka, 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 lakini lango moyo ukiondoka huwezi kuupata. Ndio maana amesema linda, alafu akasema sana kuliko yote unayo yalinda, kuliko yote. Maana yake system yote imebebwa na moyo. Au naweza nikasema mwaka wako mzima, huu mwaka uliouanza wote mzima umebebwa na kitu kinaitwa lango la moyo. Andika kama unaufahamu. Sistimu yako nzima au mwaka wako mzima, au tuseme msingi wako, yaani huu ndio msingi. Hapa tunachimba shimo, tunachimba msingi, tunaweka mawe, tunaweka kwaru, tunaweka nondo, tunamimina zege. Maana yake huu ndio msingi uliobeba mwaka mzima. Kwa hiyo tega sikio vizuri, acha kucheza, acha ukawaida, sikiliza, itakusaidia. Namba moja, moyo ukipona ni maisha yamepona. Moyo Tumeona kuna makampuni mengi yanaharibika, makampuni yote yanakufa. Makampuni ikianza mwaka huu, mwaka ujao ile kampuni ulikuta. Kwa hiyo moyo ukipona, ile kampuni imepona. Lakini ya mwisho na ya kushangaza, moyo ukipona, kanisa limepona. Tumeona kuna makanisa yanaanza, lakini baada ya muda unakuta lile kanisa limefungwa. Unakuta mchungaji ameacha kanisa, unakuta mshirika ameacha kanisa, unakuta wazee wa kanisa wameacha majukumu, wameacha kanisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moyo ukipona, chochote kinachotakiwa kwenye maisha yako kimepona. Na mtu mmoja aseme amina, na wewe useme amina. Bwana Yesu asifiwe. Moyo una nafasi kubwa kwenye maisha ya mtu. Andika, moyo una nafasi kubwa. Ndio maana Mungu ameanza na sisi mwaka kuhusu moyo. Maana yake anaongea na mioyo yetu, anaongea na nafsi zetu, anaongea na mioyo kama lango la kupitisha vitu 2025 viweze kupita. Kenya uandiki, unaandika wapi? Okay, kaa nikuone hivi, usikae nyuma ya kiti. Okay. Kwa hiyo Mungu anapoongea na sisi mioyo yetu, kuna vitu vinatakiwa vipite, kuna vitu anatakiwa vipitishe. Nilikwambia baraka zote zinaanza na moyo.
Amina.
Adui akitaka kufunga baraka zako atafunga moyo wako. Adui akitaka kufunga hatima yako atafunga lango la moyo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niongee na wewe. Yeremia 17 mstari wa 9. Lazima uwe makini. Lazima uwe makini wewe mwenyewe. Lazima uwe makini mwenyewe. Moyo wako unaweza ukakunyima baraka zako. Moyo wako unaweza ukakudanganya. Yeremia 17 mstari wa 9, ninaomba usome tuangalie lango la moyo. Yeremia 17 kuanzia mstari wa 9. Moyo ni hatari. Napofundisha lango la moyo, lazima uhakikishe kila mmoja aliyoko hapa ana moyo.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema
moyo huwa mdanganyifu,
moyo huwa mdanganyifu. Ndio maana nimekwambia nisikilize, kuwa makini sana na moyo wako. Inawezekana huo moyo ni wa kwako, lakini unaweza ukakudanganya mwenyewe. Halo, hebu kama unanielewa nyanyua mkono namna hii. Moyo ni wa kwako, huo moyo ni wa kwako, lakini unaweza ukakudanganya wewe mwenyewe. Moyo huwa ni mdanganyifu, ehe,
moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote.
kuliko vitu vyote. Angalia, moyo una cha kwanza unasifia nini? Sema kudanganya, uongo, kuliko vitu vyote.
Kudanganya.
Na hapa anasema linda sana moyo kuliko yote. Maana yako kwenye lango la moyo ndiko kuna lango la uponyaji. Moyo huwa ni nini? Mdanganyifu. Inawezekana moyo wako huo, lakini ukakudanganya, ukakwambia kitu ambacho haukukitegemea. Endelea kusoma.
Moyo una ugonjwa wa kufisha,
Moyo una ugonjwa wa kuua. Kufisha maana yake ni kuua.
nani
Nimesema kufanya nini? Sauti jamani. Unajua kwa sio ustaarabu eh? Sauti jamani.
Muulize jirani yako, moyo wako umeua vitu vingapi? Amekwambia vitu vingapi? Una tabia ya kuua. Kwa hiyo uwe makini sana. Hebu naomba uandike hivi. Uandike hivi, andika hivi. Lazima uwe makini wewe mwenyewe. Wewe ndio umebeba moyo wako. Wewe ndio umebeba moyo. Kwa hiyo lazima uwe makini. Kama una tabia ya kuua, inawezekana ukaua hata hatima yako. Lakini huo moyo inawezekana ukaua kile ulichokusudia kije kwako. Lakini huo moyo unaweza ukaua mawazo yako. Najua Mungu ametupenda kuanza mwaka na kuongea na mioyo yetu ni neema.
Amina. Amina.
Mimi huwa nasema hivi, ngoja niwaambie watoto wangu, nikipata mtu akuja kuniambia jambo langu, huwa namwambia Mungu asante kwa kuwa siku ya leo umenijibu kile nilichokuwa naomba.
Amina.
Ni hatari sana ukijiona unajua kila kitu, na ukiona unajua kila kitu, kinyume chake haujui kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uwe makini wewe mwenyewe. Moyo wako unaweza ukakudanganya na ukaua kile ulichokikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe uelewa. Uponyaji wa moyo ndio uponyaji wa mtu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uponyaji wa moyo ndio uponyaji wa mtu. Hapa Mungu akitaka kutuponya lazima ataongea na mioyo yetu.
Amina.
Ataongea kwa sababu anatupenda kutuponya.
Amina.
Wakati mimi Mungu anataka kuniponya, alianza akaongea na moyo wangu kama rambo. Alipomaliza kuongea moyo wangu, akauponya moyo wangu, ndipo akaniponya na ile changamoto niliyokuwa nayo. Uponyaji wowote unaanzia kwenye moyo, na uharibifu wowote unaanzia kwenye moyo. Nora, unaandika wapi? Nitakagua notes. Naomba nitakaa leo na dayari yako. Leo nitakupa siku ya Jumatano. Sijui kuna nini, mimi sielewi. Nimekuchagua eh? Mwanzo 6 mstari wa 5. Nimekwambia uponyaji wa moyo ndio uponyaji wa mtu. Moyo ukifa, moyo kabla hujapona, wewe mzuri. Moyo kama hujapona, wewe hauwezi kupona. Moyo kabla hujapona, wewe hauwezi kupona. Hakuna shortcut hapo. Mwanzo 6 mstari wa 5. Mwanzo 6 mstari wa 5.
Nimalizie hii Yeremia. Mimi Bwana nauchunguza moyo
Mimi Bwana achunguzi mwili. Sikiliza. Nimesemaje? Moyo kabla hujapona, wewe mwanadamu huwezi kupona. Angalia Mungu anachosema. Mimi ninauchunguza moyo. Maana yake moyo kama umeharibika, mwili umeharibika.
na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake. Kiasi.
Sema njia. Moyo umebeba njia za mwanadamu. Andika. Wow. Wow. Moyo umebeba njia. Kinachofanya njia zako ziwe salama ni kwa sababu moyo wako uko salama.
Amina.
Njia zako zikitaka kuharibika, cha kwanza kitakachokimbilia kuharibika ni moyo wako. Kuna mstari hapa anasema Methali 23 nadhani 26 anasema linda sana moyo. Mwanangu, Hiyo ni usia. Mwanangu, mwanangu. Juzi tulikuwa na siku ya watoto. Mwanangu. Kwa nini anakudai moyo asikudai mwili? Kwa sababu moyo ndiyo lango la Mungu kupita. Lakini moyo ndiyo lango la shetani kupita. Anaposema mwanangu, nipe moyo wako ili njia zipendeze. Kwa hiyo shetani akitaka kuua njia, ataua kwanza moyo. Lakini Mungu akitaka kutengeneza njia, atatengeneza kwanza njia zilizobeba. Vipi, unanisikiliza? Njia, lango la moyo. La.
Mwanzo 6,
Unasoma tena, rudia.
Mwanzo 6.
Hiyo.
Mwanzo 6:5, neno la Bwana linasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya.
Kila kusudi, angalia mwanadamu. Halo? Hebu tusome wote hapo, achana na mzee peke yake. Tusome Mwanzo 6 hiyo. Mwanzo 6 mstari wa 5 anasema
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni
duniani kila kusudi analowaza mwanadamu ni baya.
ni baya.
Yaani huyu mwanadamu hajawahi kuwaza mazuri. Yaani kila anachokiwaza ni kibaya. Ndio maana nakwambia chunguza moyo. Mungu hawezi kukuponya wewe kabla hajaponya lango la moyo. Anasema tangu mwanzo. Maana yake sio leo, tangu mwanzo, ambaye ni msingi. Mungu alijua moyo wa mwanadamu anachokiwaza ni kibaya. Na ngoja nikwambie, kadri unavyoendelea kuwaza mabaya, ndivyo katika ulimwengu wa adui wa roho, adui anakutengenezea ubaya. Hebu rudia hiyo point. Kadri unavyoendelea kuwaza mabaya katika ulimwengu wa roho, adui anaendelea kutengeneza ubaya. Hakuna siku kitu kitabadilika, kwa sababu wazo. Nafurahi mzee aliandikaga kitabu cha kuombea mawazo yako. Wangapi walinunuaga vile vitabu? Mmoja pale. Wangapi bado wanavisoma? Jamani, someni vitabu. Ufahamu wako utakuwa lini? Imani yako itaongezeka lini? Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kwa kuona. Kuna vitabu kule ofisini, hata mtumishi hapa ana kitabu, Maombi ya Usiku wa Manane. Ni jinsi gani usimame kuanza kuomba. Mwingine ukitaka kuomba unalala usingizi. Sasa ukisoma kile kitabu kitakusaidia imani yako ya muombaji. Lakini kile kitabu cha mzee kinasema ombea usamani wa mawazo yako. Maana yake mawazo yako ni ya thamani, na adui akitaka kuua ataua usamani unaopelekea mawazo. Anasema tangu mwanzo mwanadamu anawaza mabaya. Hivi unajua kuna mtu anajiwazia mabaya mpaka anachukua maamuzi ya kunywa sumu. Ukiona mtu amekunywa sumu, ukiona mtu amejinyonga, ukiona mtu sijui amekata tamaa, kilichoanza ni mawazo. Kama umenielewa, naomba nione mkono. Nina kitabu pale pia ofisini kinasema hivi, dalili za mtu aliyekata tamaa. Dalili za mtu aliyekata tamaa na sifa zake. Saa nyingine ukitaka kuinua imani yako, soma hata vitabu vya watumishi wa Mungu mbalimbali. Sio dhambi.
Unajua kwa nini huna cha tofauti? Hausomi kitu cha mwenzako. Inawezekana hata Biblia uisomi, vitabu vya kiroho visomi, lakini season unasoma. Nini kitatawala imani yako? Sema season itatawala. Kwa sababu ndiyo mawazo ulionayo. Muulize jirani yako amekaa pembeni yako, unawaza nini? Amesema tangu mwanzo mawazo ya mwanadamu ni mabaya. Halo? Tangu mwanzo mawazo sio mazuri, ni mabaya. Sasa ili ubaya uondoke, lazima ujitahidi wewe uliyeokoka. Tengeneza kuwa na nini? Sema na uzuri. Tengeneza. Umemaliza tusome.
Kila kusudi analowaza moyoni mwake ni mbaya siku zote.
Kila anachowaza ni kibaya, kila anachowaza ni kibaya.
Bwana
Mwaka juzi aliwaza kibaya. Mwingine anasema mimi nataka kujiua. Mwingine anasema nitajinyonga. Mwingine anasema hey. Mwingine anasema sitakaa nikaolewa. Mwingine anasema sitakaa nikazaa. Mwingine anasema sitakaa nikafanya kazi. Mwingine anajiwazia mabaya. Mwambie jirani yako, moyo wako unajiwazia nini? Mwambie 2025 sasa unawaza nini? Lazima uwe na mawazo ya kupambanua. Yaani angalia Mungu alivyoongea na sisi. Ndio mwanzo wa mwaka, lakini anaongea na mioyo yetu. Hili neno inawezekana hujawahi kulisoma tangu umekaa au tangu umeokoka hujawahi kulisoma. Wangapi walishalisoma? Naomba ambao ulishalisoma, naomba uniambie. Wangapi? Unaona? Kwa hiyo ingekuwa Biblia yangu ungesema mchungaji amechomeka kaneno kake. Mawazo na makusudi anayojiwazia mwanadamu ni mabaya. Sema Bwana Yesu, naomba neema ya kujiwazia mawazo mema. Naomba neema ya kujiwazia matendo mema. Naomba neema ya kujiwazia hatua njema za mwaka 2025 ziwe juu yangu katika jina la Yesu. Amen. Ninakuomba tafadhali, mimi ni mchungaji wako, usiwajiwazie mabaya. Kuna mtu alikuja kuokoka, nikamwambia kwa nini umekubali kuokoka? Akaniambia sababu. Aliponiambia sababu, nikamwambia kitu cha kwanza duniani. Ndio maana jifunze umtamkie nini wakati anakuja. Kila anayezaliwa ana neema, ana kipawa, ana karama. Nakumbuka hivyo vipawa vitano, msije mkasahau, niliwafundisha vipawa. Yesu alituachia vipawa. Kwa hiyo andika hii pointi, kila uponyaji wa maisha huanza na moyo. Sasa tunaangalia sifa kuu za moyo. Andika hapo chini kama unaweza kuandika sifa kuu za moyo. Sifa kuu za moyo. Sasa tumeona moyo ndio umebeba maisha na moyo ndio umebeba hatima yako. Wanafunzi, ili somo nadhani mnaenda shule. Mkienda shule ili somo msilisahau. Moyo wako usipoandaliwa na mchungaji, ukienda kule shuleni kuna mawakala, kuna maagent wameandaliwa na ufalme wa giza, na lengo la kuandaliwa ni kukuataki wewe. Unapoingia darasani wanaondoa kile cha Mungu, wanaondoa kile cha maisha yako kitakachokusaidia. Unashangaa unasoma, baadaye unarudi kuwa mbumbumbu. Halo? Linda sana kuliko yote. Moyo umebeba nini? Maisha ya mwanadamu. Moyo umebeba uponyaji. Moyo ni udongo.
Sifa kuu za moyo. Sifa kuu za moyo. Twende haraka haraka. Sifa kuu za moyo wangu. Andika hivyo, sifa kuu za moyo wangu. Sifa kuu za moyo wangu. Namba 1, moyo wangu ni udongo. Moyo wangu ni udongo wa neno la Mungu. Sema wa neno la Mungu. Lazima moyo wako uwe na neno. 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 Neno ni udongo. Ni mbegu. Tazungumzia moyo kama mbegu. Neno la Mungu linaweza kuzaa kilichosemwa. Sifa za moyo ni udongo, na hakuna udongo kama mbegu. Bila mbegu tunaona mkulima ili alime shamba na lile shamba lizae na lile shamba lilete matokeo, lazima aende anunue mbegu nzuri ya viwango, alafu alete atengeneze lile shamba, alisafishe, anaondoa uchafu, anaondoa magugu, analilima, analitengeneza. Akishalitengeneza lile shamba, analeta mbegu, anaweka ndani ya lile shamba, na zile mbegu zinaota. Na mbegu ikishaota inaleta nini? Kanisa, mbegu ikiota inaleta nini? Matunda. Mbegu ambayo iko dukani haiwezi kuzaa matunda. Nimesema hivi, mwambie jirani yako, hivi unamuelewa mchungaji au amekuja ni mwingine tena? Kama uelewi, ombea kichwa. Ombea kichwa, ombea ufahamu, ombea uelewa. Sasa shetani anapiga kichwa, sababu kichwa kinabeba. Moyo unapokea, kichwa kinapokea. Lango la kichwa, lango la moyo. Sifa kuu za moyo. Sema moyo wangu. Usisahau. Sifa kuu za moyo wangu. Namba 1, moyo wangu ni udongo wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni mbegu. Sema neno la Mungu ni mbegu. Hapa ninapokufundisha hii ni mbegu. Alafu wewe ni udongo. Naweza ukana udongo ukawa wa musele, usitoe baraka. Udongo ukiwa mbaya hauwezi kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Luka 8 mstari wa 11. Sababu neno la Mungu ni mbegu, kwa sababu, andika hivi, kwa sababu linaweza kuzaa kilichosemwa. Ndio maana hapa tulikuwa na neno, tunatamkiwa unabii, na sisi tunapanda mbegu, tunapanda mbegu. Hizo sadaka unazopanda utavuna. Mwisho wa mwaka hapa mtu anasimama, wewe amesema nimenunua kiwanja, anasema nimenunua gari lile pale, nimejenga nyumba ile pale, nimepata mapacha wale pale, nimepata kazi, nimepata nini. Kila neno likija limebeba unabii. Nimesema kila neno likija, kila mahubiri yakija, kila ibada ikija, imebeba unabii, imebeba uponyaji. Na ndio maana saa nyingine mimi nashangaa, mtu unamaliza mwaka hadi mwaka una ushuhuda, au unaogopa wasikuroge. Pengine mtu anasema siendi kushuhudia mwenzangu, nikienda kushuhudia watachukua muujiza wangu. Na kwa kuchukua ni wewe tu ujielewe. Najua usipojielewa utaanza kujiwazia. Umeona mwanadamu tangu mwanzo mawazo yake ni hivi, nikishuhudia hivi nitaonekanaje, hivi nikishuhudia hivi, yaani vitu vya ajabu. Jesus. Luka 8:11.
Luka 8 mstari wa 11. Naomba tusome haraka haraka, niko nje ya muda.
Neno la Bwana linasema, na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu.
Neno la Bwana linasema, na huo mfano maana yake ni nini? Mbegu ni neno la Mungu. Hebu turudie kwa sauti wote. Rudia tena. Neno la Mungu ni mbegu. Ikianguka kwa mtu yule mtu anabadilika. Ikianguka kwa mtu yule mtu anapona. Ikianguka kwa mtu yule mtu anamjua Mungu. Ikianguka kwa mtu yule mtu anaokoka. Jamani, kanisa likisema amina maana yake limeelewa. Wengine unatamka unabii anapiga miayo. Utakaa na miayo. Unaposema amina maana yake iwe hivyo kwako. Hebu tusome tena, sikiliza. Nimesema hivi, neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ni mbegu kwa sababu, andika, ya kile kilichosemwa kwenye madhabahu ni kuzaa. Kama kuna mtu ametabiriwa atapata kazi, kazi ya lile neno litimie ni neno, ni mbegu, na lile neno linaenda kuzaa. Ndio maana mtu anakuja anashuhudia ya kwamba niliposhiriki meza ya Bwana nilikuwa na kichomi nikapona.
Amina.
Luka 8:11 anasema,
Huo mfano maana yake ni hii:
na huo mfano maana yake ni nini?
mbegu ni neno la Mungu.
Mbegu ni neno la Mungu. Usisahau, mbegu ni neno la Mungu. Ehe.
Wale wa karibu na njia ndio wasikiao.
Wa nini?
Wale wa karibu na njia.
Wale wa karibu. Sema wale wa karibu, wale wanaomaanisha. Jamani, tunaweza tukawa wote kanisani. Asha, unaweza ukaniambia baadaye wako wangapi hapa kanisani, lakini sio kwamba wote tutasikia, sio kwamba wote tutaelewa, lakini kusudi la Mungu ni wote tuelewe. Kuna mtu amenielewa? Kusudi la Mungu asitoke mtu pasipo kuelewa. Ukitoka pasipo kuelewa, maisha yako hayatabadilika, kwa sababu tumeona neno la Mungu ni mbegu, na kama ni mbegu, wewe ni shamba, na ili uzae matunda lazima lile neno kama mbegu liingie kwenye moyo. Sema neno la Mungu linapoenda linaenda kwenye lango la moyo, na kwenye moyo ndiko kuna maamuzi. Sasa ukija kanisani usipoelewa, maana yake ni kama ulisindikiza wengine. Dorcas, mpe mwenye simu, mpe mwenye simu yako. Okay. Jua macho ya mchungaji yanaangalia kondoo zake. Mimi nataka uelewe. Ni mbaya zaidi kuona mtu anamaliza mwaka halafu hajabadilika au hajaelewa chochote. Unajua unaweza ukarudi kuwa mpagani. Kuna watu wamerudi duniani kuwa wapagani kabisa. Kwa sababu gani? Walienda kwa huyu Yesu kama mbegu, lakini zile mbegu hazikuzaa matunda kwao, hawakubadilika. Ngoja nikwambie, kama maisha yako utakubali kubadilika, shetani hatakuzuia kuingia kanisani, shetani hatakuzuia kuomba. Utaingia kanisani, utaomba, lakini utaendelea kuzini, utaendelea kusema uongo, utaendelea kufanya maisha yako ya kawaida. Kwa sababu gani? Kinachombadilisha mtu ni lile neno la Mungu kama mbegu likiingia ndani yake, linamtofautisha na watu wengine. Anaanza kuwa na kicho, anaanza kuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu liko ndani, na kazi ya neno la Mungu ni kubadilisha mtazamo wa mtu. Ukiona mtazamo wako haujabadilika, neno halijafika kwenye moyo. Nimesema kwa sauti kubwa. Ukiona hujabadilika, neno la Mungu kama mbegu halijaingia kwenye moyo. Neno la Mungu likiingia kwenye moyo linabadilisha mtazamo, linabadilisha matendo, linabadilisha tabia, linainua kipawa na karama, na mmoja aseme amina. Neno la Mungu ni mbegu.
Nimekuja kunyanyua mtu mmoja. Wewe uliyesema amina, umesimama, Mungu akubariki. Katika jina la Yesu. Kila neno, kila neno. Nimekuja kwenye madhabahu tena ya kinabii. Saa nyingine mchungaji alikuwa akihubiri, mimi neno likichemka, sijui hata nimesimama katikati ya watu kama 2000, mimi nimesimama hivi, mimi nimesimama hivi. Lile neno linanikuna, lile neno linachemka, lile neno linanipasua, lile neno halinipi kutulia. Nasikia kama na paa, linaingia wapi? Kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye nyama, kwenye mifupa, linaenda kubadilisha maisha yangu. Mungu akupe neno. Luka ambaye ni Paulo anasema neno la Mungu ni nini? Mbegu. Wangapi wanazijua mbegu? Wangapi walishalima? Wangapi walishaona matokeo ya mbegu? Ukawe matokeo ya mbegu katika jina la Yesu. Ukawe matokeo ya mbegu katika jina la Yesu. Ninakutabiria ukawe matokeo ya mbegu. Ninakutabiria mwaka huu ukawe ni matokeo ya mbegu iliyozaa na kusukwasukwa na kuongezeka, na mmoja aseme amina kubwa. Jesus, Jesus, Jesus. Mtu aliyeokoka amezaliwa mara ya pili. Sema, mtu aliyeokoka amezaliwa mara ya pili. Ndio maana ya hilo neno. Tunapozaliwa mara ya pili, tunahitaji neno la kutukuza kiroho. Moyo wako, nafsi yako, roho yako haiwezi kukua pasipo mafundisho. Rudia point moja, simame aseme. Simama John, sema kama mtumishi.
Roho yako, nafsi yako haiwezi kukua pasipo.
Moyo wako, nafsi yako, mawazo yako ni mafundisho. Halo? Paulo ametuambia kanisa ya kwamba neno la Mungu ni mbegu, na mbegu haiwezi kujipeleka shambani. Kuna anayepeleka mbegu shambani. Unapokuja kanisani, umekuja wewe ni udongo, alafu iko mbegu ambayo mtumishi akitabiri ndani yako ina nakimbizana na muda. Andika hivi, kila neno linalotabiriwa litazaa Mungu. Alo, wiki hii tumesikia shuhuda, Jumatano tulisikia shuhuda, sijui juma ngapi tena tulisikia shuhuda. Kila neno likitabiriwa limebeba kitu kinaitwa nini? Shuhuda. Ndio maana tunasikiliza hata shuhuda za watu. Kila neno likija limebeba muujiza. Na wewe tamani uwe muujiza wako leo. Tamani uwe muujiza wako leo. Na tabiri, tabiri juu ya muujiza wako leo katika jina la Yesu. Mtu anakwambia nilipona ugonjwa, mtu anakwambia nilipona kansa, mtu anakwambia nilipata kazi, mtu anakwambia nilipata mchumba, mtu anakwambia nilipata hiki. Kila neno likija limebeba muujiza wako. Mungu akupe muujiza wako katika jina la Yesu. 2025 Mungu akupe muujiza wako katika jina la Yesu. Amen. Luka 5:17. Wakati Yesu, tunaangalia wakati wa Yesu anafundisha, kulikuwa na nguvu ya uponyaji. Nimesemaje? Rudia kwa sauti. Hii ni 2025, badilika, rudia kwa sauti. Kulikuwa na nguvu. Kwa hiyo hata mtumishi wa Mungu akiwa anafundisha, kunakuwa na nguvu ya yule anayepata muujiza. Kunakuwa na nguvu. Yaani kunakuwa kuna nguvu imemsubiri mtu mmoja ambaye yuko rohoni. Ay.
Kuna nguvu mahali hapa, kuna nguvu ya kupokea muujiza, kuna nguvu ya kupokea uponyaji, kuna nguvu mahali hapa ya kupokea kazi, ya kupokea shule, ya kupokea uchumi, ya kupokea ndoa. Kuna nguvu hapa. Mpenda Yesu wa Galilaya. Huyu ni Yesu. Alikuwa anafundisha, lakini katikati ya kufundisha kulikuwa na nguvu ya uponyaji. Ndio maana ukiwa kanisani, angalia moyo, usije ukawa kama pale tuliposoma tangu mwanzo, moyo wa mwanadamu. Moyo wako usiwe ni moyo ambao hutaki kupokea kitu. Unajua wote mnaweza mkaenda kanisani, halafu mkiwa mnarudi nyumbani mwambie hivi, wewe umepokea nini? Mwingine akwambia wala mimi sijaona chochote. Yaani hujaona chochote? Anakwambia sijaona. Huyu anakwambia wewe leo wewe nimepokea mimi. Yaani nimejisikia nimekuwa wa tofauti leo. Iwe fungu lako katika jina la Yesu. Za moyo wangu. Nimesema udongo, udongo, sema udongo mzuri, udongo wa kuzaa. Tunaangalia sifa za moyo, sifa za moyo, udongo mzuri. Bado sijaenda kwenye namba 2, tunaangalia sifa ya kwanza ya moyo wangu. Wakati Yesu anafundisha kulikuwa na nguvu ya uponyaji. Luka 5:17. Nakumbuka hili kanisa asilimia kubwa, usije ukasoma tu unafikiri uponyaji uponyaji ni neema inatembea. Mimi nawaambiaga ukiniangalia mimi ni ushuhuda wangu kabisa. Usije ukapoteza maono ya kanisa. Maono ya kanisa ni uponyaji. Ndio maana watu wakija hapo wanapona, wanafunguliwa, wanawekwa huru. Hata kama ni gonjwa limeshindikana, Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Muujiza uko hapa. Mbegu ziko hapa. Katika jina la Yesu. Amen. Luka 5:17 linasemaje?
Neno la Bwana linasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha.
Anasema
Siku zile alikuwa akifundisha, na Mafarisayo Yesu akifundisha.
huyo ni nani? Sema Yesu. Alikuwa akifanya nini? Akifundisha. Kumbuka hapa point imekwambia hivi, wakati Yesu anafundisha kulikuwa na nguvu ya uponyaji.
Na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo.
Walikuwa wameketi. Sema wenye vyeo, sema wasomi. Unajua msomi hajuaji hata uponyaji wa Mungu. Halo. Ndio maana sio kila magonjwa ni ya hospitali. Nisikilize, kuna aina ya magonjwa. Mimi ni mtumishi nayefungua watu. Kuna mtu anaweza kaja hapa nikamwambia huu ugonjwa ulionao nenda hospitali. Sio kila ugonjwa ni mapepo. Msichanganye wa Kristo. Unajua Mkristo amefundishwa shindwa shetani, kanyaga na kuchinja na hiyo ni umekaririshwa. Sema acha kukariri. Mambo ya kimungu huwa sio ya kukariri. Ndio maana Samsoni alipokariri jinsi ya kuwapiga Wafilisti, siku wamemweka kwenye 18, alipofanya hivi hamna kitu. Tayari ameshaondolewa utukufu. Mambo ya Mungu usiyakariri. Mungu anaongea kila siku. Alivyoongea jana sivyo atakavyoongea leo. Umenielewa? Lazima uwe mtu wa rohoni. Nazungumza moyo kama mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni ana ufahamu wa kubadilika. Alo, hakai na maisha yale yale ya mwaka 2022. Kuna mtu ananielewa? Alo, lazima ujielewe. Wakati Yesu anafundisha mambo ya rohoni, kuna waandishi, kuna wasomi, kuna wenye vyeo. Inawezekana wako hapo wasomi ambao wamesoma mambo ya science. Wanasema mchungaji anawezaje kutuambia ya kwamba kansa inaweza kupona?
Biblia inasema akili za mwanadamu zinapofika mwisho ndipo Mungu anaanzia. Ninapofundisha uponyaji, inawezekana Mungu akakufungua magonjwa ambao madaktari wote wameshindwa. Kuna rafiki yangu Pastor Kayanja yuko hapa Kampala. Yeye neema alionayo ya kufungua watu, anafungua watu wa ukimwi. Sema ukimwi. Ukimwi si umewashinda madaktari? Au wanauweza siku hizi? Hawawezi. Na sasa hivi aliyeugua ukimwi huwezi kumjua. Wameweka tu virutubisho. Mtu ananenepa kuliko hii nyumba. Lakini ni mgonjwa. Wameshindwa kutoa kirusi ila wamempa unene. Ndio maana usimwangalie mtu kwa mtazamo. Sasa akawa anapiga kadawa kake na maisha yanaendelea. Kuna mtu ananielewa? Lakini wameshindwa kuondoa kirusi. Sasa yule Pastor Kayanja ana kanisa kubwa sana. Neema Mungu aliyopitisha kwake. Na ngoja nikwambie, kuna watu wanawajaji watumishi kwa muonekano. Yule pastor alikuwa anaishi chumba moja, ana sufuria mbili, ana kagesi kake pale. Halo. Nyie watu acheni kuchambua wachungaji. Acheni. Usimjaji. Ni wito alioitwa. Kesho kutwa utamkuta vile. Umesikia? Jifunze kuwa na adabu. Jifunze kabisa. Jifunze. Yule baba aliteseka sana kwenye huduma. Cha ajabu, yuko kwenye chumba moja, akampata mchumba. Yule binti aliyempata kwao ni Watemi. Ni mtoto wa Watemi, wa wafalme, wa chifu. Yule binti wakati wameanza mahusiano, ndugu zake na yule binti wakaanza kumtukana, umechanganyikiwa, unaenda kwa yule kichaa, yule mlokole kichaa ambaye hajielewi. Akasema Mungu ndo amenipa. Wakasema tutakupa mali uende nazo kwa huyo mwanaume. Mnakaa chumba moja, umetoka kwa chifu. Wakati anapanga kupeleka vitu kwa mume wake, mume wake alimwambia usilete hata kijiko. Kama umenipenda mimi, nipende na sufuria mbili na sahani mbili na nini. Alo, wakaendelea kutumika. Unajua, ngoja nikwambie, kuna binti hana upendo wa kweli. Hata akichumbiwa na kijana, akaona maisha ya yule kijana, anaridhika kutoka moyoni. Lakini kuna mabinti wa aina ya pili, anaenda kuolewa kwa sababu ameona kitu. Ngoja niwaambie mabinti, mtachelewa sana, mtaota na mvi. Nimesemaje? Isiwe fungu lako. Unamsubiri wa gari, unamsubiri wa nyumba, unamsubiri sijui wa nini. Ngoja nikwambie, utachelewa. Utachelewa. Chelewa. Yule binti akampenda mchumba wake kutoka moyoni. Akasema mimi nitakaa na wewe hata kama ndugu zangu wamenitenga, nitakaa na wewe. Huyu akamwambia kama ndugu zako wanakusumbua nenda, lakini mimi niko kwenye utumishi na niko kwenye mapito. Inaomba kama una simu kubwa utamgugo, utampata huyo mtumishi. Watu wanatoka mataifa. Nadhani mwanangu hapa anamjua. Safi kabisa. Huyu hivi nitamteketeza kweli? Yesu amesema weka mkono kwa huyo mgonjwa, weka. Weka. Ali. Ali. Yes. Ya Ali. Ya Ali. Na ya Ali. Wewe ni mzungu ya. Simama. Sasa Ali namwambia aweke mkono kwa mgonjwa. Alafu ghafla unaweka huu mkono wako. Ghafla yule mgonjwa anasema, nimepona. Nimepona, anarukaruka. Na alikuja amebebwa. Hivi utasikia. Utajiuliza. Ali amesema atajiuliza sana. Kwa nini unajiuliza?
Kwa sababu haijawahi kutokea.
Kwa Hapo haijawahi kutokea. Alo, hivi nani anajua anaweza akaweka mkono kwa mgonjwa akapona? Kumbe wote hawaamini hapa. Jamani, Yesu wape kuamini. Nimesema ni nani anaamini anaweza kuweka mkono kwa mgonjwa akapona? Hali unaamini Mungu anaweza akatumia huu mkono wako wa kawaida huu? Hapana. Huwezi kuamini mpaka uone kwa macho. Ah, huyu ni Tomaso. Amesema yeye mpaka aone, na mimi naombea ufahamu wako ukaone katika jina la Yesu, na mkono wako ukaponya wagonjwa. Amen. Imekuwa kaka. Tegemea utumishi juu yake. Tegemea uponyaji juu yake. Tegemea uponyaji juu yake. Bado kuna waandishi kwa waamini. Tegemea utumishi juu yake katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu wetu, oh Jesus, kumbe ni wewe. Vua kiatu chako cha kulia. Kumbe ni wewe. Yaani ile nimemaliza kutabiri, ile nguvu imerudi tena ambayo nilikuwa nasikia kwenye mguu wa kulia. Kumbe walikuwa wamelenga maisha yake. Njoo Yusufu. Walikuwa wamelenga maisha yake mwaka huu. Mguu wa kulia. Leta mafuta hapa, anointing, leta mafuta. Kimbia. Yaani ile nimemaliza kumtamkia. Ile nguvu nilisikia tena. Yaani mguu kama unakatika. Walilenga mwaka huu asimiliki. Na ni mguu wa kulia. Jamani, mguu wa kulia umebeba maisha marefu. Kuna watu wanakatizwa ndoto zao. Mwingine anaweza akafa ghafla akapata ajali hivyo wakakatiza ndoto. Jesus. Mguu wa kulia. Baba, katika jina la Yesu. Neno lako linasema katika Isaya 10:27, nira zote zitaharibiwa kwa kutiwa mafuta. Tazama nilivyomtamkia Ari, nguvu, chawi, shirikina, miungu, mizimu, asili, walisema asiishi maisha marefu na asiishi maisha ya heshima. Baba, asante kwa maana wewe ndiye ufunuaye. Hakika Baba, na mimi nilikuwa namtafuta ni nani anayepitia hii shida ya mguu, kumbe ni Ari. Baba, kutumia hii anointing ikamponya katika jina la Yesu. Yoyote aliyechukua mguu wake wa kulia kupitia mafuta ikavunje kila maneno mabaya waliotolea na sadaka katika jina la Yesu. Baba, tazama ataishi maisha marefu tena maisha ya amani katika jina la Yesu. Amen. Jesus. Anzia kwenye goti, anzia kwenye goti. Yes. Kaa. Jesus. Mwingine msaidie. Simama, simama, simama. Wewe utamshika kwenye kiuno. Vita ya uzao. Najua inaweza ikahamia ikatoka kwa Hana ikaenda kwa watoto wake wa kiume. Hiyo vita huwa inatembea ni kama mnyororo. Jesus, kwenye kiuno. Watoto wa Ari wanatoka kwenye kiuno. Yes. Yes. Tamka neno, tamka wakati unamwombea hapo kwenye mguu. Yes. Dishi miguu yake. Rejesha umiliki wake. Rejesha maisha marefu. Rejesha kwanza kwenye goti. Rudisha na watoto wa kiume. Rejesha na watoto wa kiume ndio. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu iliyosimama. Yes. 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 Najua hiyo nguvu inatembea mpaka kwenye mkono. Haya, haya, haya. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, nenda. Nenda, chomoka. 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 Yes. Ah! Ah! Yes. Yes. Mizimu, toka. Mizimu, toka. Toka. Mizimu. Hii ni mizimu. Inamtaka huyu baba. Mtoto wangapi kwako? Mtoto wangapi kwako? Wa pili. Yes. Huyu wapi? Huyu wapi? Ah! Yes. Ah! Kamata kwenye kidole gumba, kidole gumba. Weka mafuta kwenye kidole gumba hapa. Ndio anakopitia. Yes. Yes. Yes, kidole gumba. Ah! Weka mengi. Jamani, tumia hekima.
Ondoka. Ondoka. Nyie mnaomnyang'anya kazi basi. Basi, ondoka. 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 Na hayo macho. Ona hayo macho. Mlimkabidhi mikoba. Tash! Tash! Jini Subiani unayekausha uchumi wake. Haya. Haya. Nahitaji mwaka huu apate kazi. Ona utafikiri amepigwa gasi. Out! Toka mizimu. Toka jini Subiani. Yes. Funga mizigo mwende na mkono wa kulia na mkono wa kushoto ndio. Mkono wa kushoto umebeba heshima. Sogeeni huko. Mkono wa kushoto umebeba heshima. Yes. Nataka kazi. Nataka kazi. Hey! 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 Ah! Out! Out! Roho ya ufukara. Toka! Roho ya ufukara. Roho ya ufukara. Roho ya ufukara ondoka ndio. Ndio. Nenda. Nenda. Leta hayo mafuta. Leta hayo mafuta. Leta hayo mafuta. Roho ya ufukara. Out! Toka kwa ardhi. Toka kwa ardhi. Toka kwa ardhi roho ya ufukara. Roho ya umaskini wanasema atamaliza vibaya. Out! Namfungua.
Wakati Yesu anafundisha, uponyaji ulikuwa hapa. Halo. Kumbuka tuko pale pale kwenye unabii. Wakati Yesu anafundisha, kuna mtu alitakiwa apone. Kumbe alitakiwa apone. Apone. Alitakiwa apone. Ndio muujiza wake. Ndio maana saa nyingine anakuambia kaa kiti cha mbele, huwezi kujua muujiza wako unakuja saa ngapi. Jesus. Wakati Yesu anafundisha, amejaa nguvu za Mungu, lakini waandishi, watafiti, wenye elimu za kidunia, sisi watu wa Mungu tuna elimu za rohoni. Kuna mtu ananielewa? Elimu ya rohoni. Alitoka kwa Fadhabahu, toka KCMC Uganda, Ndolage, ameshindikana. Wakasikia Yesu yuko mahali anafundisha. Angalia waliobeba imani. Wakasema twende tumpeleke kwa Yesu. Hatutarudi na mtu huyu amepooza. Atarudi anaruka ruka. Ghafla mtu aliyekuwa amepooza akarudi anaruka ruka. Ninaona unaruka ruka kwenye maisha yako. Naona unaruka ruka kwenye maisha yako. Jitwishe godoro uondoke. Jitwishe godoro uende. Jitwishe godoro la umaskini. Jitwishe godoro la magonjwa. Jitwishe godoro la kukataliwa. Oh, imani yako imekuponya. Leo ukapone katika jina la Yesu. Leo ukapone katika jina la Yesu. Ninatabiri leo tarehe 5, pona katika jina la Yesu. Mimi sijui Nyundo walitoa wapi? Mimi sijui Nyundo walitoa wapi? Walikuwa na imani. Natangaza imani ikupone leo. Muulize jirani yako, wewe ugonjwa wako ni nini? Huyo mama aliyetoa ushuhuda, waliotesha ugonjwa sehemu mbaya sana. Nikasema shetani una adabu, nakuja kuotesha uvimbe wa namna hii ili wasema na kensa. Nikasema alivyonionyesha ule uvimbe, nilisikia mwili wote unavuka. Nikasema nilisikia kuchanganyikiwa. Ngoja nikwambie, lazima ukiwa kanisani jiulize ugonjwa ulio nao ni ugonjwa wa namna gani. Tunamwona huyu mtu alikuwa amepooza. Kitu cha kwanza hana miguu. Kitu cha pili, mtu aliye paralyzed haongei. Kitu cha tatu, hashiki. Ni rahisi kumsoma kwenye Biblia na ukauchukulia kawaida. Inawezekana uko una ugonjwa hapa, au inawezekana umekataliwa hapa na hujui pa kuponea wapi, kumbe ni hapa. Ndio maana ukija kanisani njoo kwa mpango. Mungu hawezi kuponya mtu ambaye moyo wake hauko tayari kupona. Wakati Yesu anafundisha, kuna watu walikuwa tayari kupokea uponyaji. Lazima uwe tayari na moyo wako uwe na maamuzi. Lakini kama huna maamuzi, utakuwa unaingia unatoka, hapo maisha yanaendelea. Mbegu yoyote ili izae inahitaji udongo. Mbegu yoyote ili izae inahitaji udongo. Nimekwambia kama una mbegu iko dukani haiwezi kukuzalishia. Ni mpaka mbegu itoe dukani ukatengeneze shamba uliandae, alafu then uchukue ile mbegu uiweke kwenye udongo ili iweze kuzaa. Inatufundisha nini? Inatufundisha nini sisi? Na neno la Mungu ili liweze kuzaa mpaka limefika, ni mpaka limefika kwenye moyo wako. Ndio maana amesema uponyaji wa moyo. Kama shamba haliwezi kuwa shamba bila mbegu, Na nimekuambia mbegu ambayo iko dukani haiwezi kuleta uzalishaji. Itasubiri mtu mpaka aje achukue ile mbegu ainunue, haipeleke kwenye shamba, shamba atengeneze vizuri, alafu apande, ndio aweze kupata mazao. Na neno la Mungu ni mbegu. Haliwezi kuwa mbegu mpaka hilo neno limeingia kwenye moyo wako, ndo litaleta matokeo. Nimeeleweka? Umenielewa? Kama umenielewa nione mkono. Kama hauna neno, na hilo neno kama halijafika kwenye moyo wako, haliwezi kuleta uponyaji wako, haliwezi kuleta matunda unayoyataka. Jesus. Nadhani umeandika. Andika kabisa. Andika. Pointi nyingine, neno la Mungu ni udongo. Neno la Mungu ni udongo mzuri. Unahitaji bidii. Unahitaji bidii kwenye upande wa neno, kama mbegu, kama udongo mzuri. Unahitaji bidii binafsi. Tunaposema bidii ni mtu binafsi kutafuta neno ili neno liweze kuponya kile unachokitaka. Likiponya moyo wako, limeponya kile unachokitaka. Natakiwa bidii. Natakiwa bidii. Neno la Mungu linahitaji liwe na nguvu ndani yako. Kuna neno linaweza likaja lakini halina nguvu. Kama halina nguvu, tuseme kama ni mwanamke anaenda kujifungua, kama hana nguvu ya kupush hawezi kujifungua, itabidi wamwekee drip ya uchungu. Ile drip imsaidie. Alo, ile drip ifanye nini? Ya uchungu. Na drip ya uchungu inauma kuliko uchungu wa mtu mwenyewe. Ikishindikana ndio unasema tumfanyie nini? Operation. Hapo ninafundisha hivi vitu, Mungu akufungue kwenye moyo wako. Kumbuka nimekwambia neno la Mungu, kumbuka pale tulipoanza, sifa za moyo ni nini? Sifa za moyo ni nini? Kama bado unakumbuka, tuko kwenye sifa za moyo. Namba 1, sifa za moyo. Haya, sifa za moyo, uone shetani anapofanyaga kitu. Sifa za moyo, Moyo wangu ni udongo. Sifa za moyo, sifa za moyo. Kama hutajua sifa za moyo, tufunge ibada na udongo. Udongo mzuri. Sifa za moyo ni udongo mzuri. Usije kanisani kupoteza muda, uje kanisani kwa kuelewa. Halo, hapa ndipo kinaitwa chuo. Chuo, sema chuo. Chuo cha kujifunza neno la Mungu, chuo cha kujifunza ulimwengu wa roho. Hivi vitu ukienda shule hawatakufundisha, ukienda kwa rafiki zako hawakufundisha. Ukija hapa ni chuo, umekuja kufundishwa ulimwengu wa roho, unafanyaje kazi? Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine, neno haliwezi kuzaa likiwa kichwani. Neno linazaa likiwa moyoni. Sema point. Neno linatengenezwa. Neno linazaa likiwa. Sasa hivi kinachotokea ni nini? Alafu linaenda wapi? Kichwani kunatoa. Sema maamuzi. Neno halizai likiwa kichwani, linazaa likiwa moyoni. Ndio maana unaanza kuwaza ya kwamba kesho Jumatatu nikafungue kibanda cha kuuza chips. Kilichoanza kuwaza nini?
Alafu kichwa kinachukua nini? Alafu miguu inakimbilia nini? Sema hatua. Ndio maana miguu. Nadhani huyu baba kuna maamuzi alitaka kufanya, lakini sasa wakaenda wakapiga maamuzi. Hatua. Hata anapofundisha nasikia kuna msukosuko kwenye ufahamu. Unaweza ukayachukua haya maneno ukayaweka kwenye moyo, yakakaa mpaka unakufa na maono yako hayajatimia. Kwa nini? Moyo ukishachukua unaenda kupeleka kichwani, kichwani unaenda kuchukua kwenye hatua. Na kuna watu hawana hatua, maamuzi. Yaani anaishia kusema lakini mimi nitafungua biashara, lakini mimi nitafungua biashara, lakini mimi nitafungua biashara, Januari biashara, hii biashara, mwaka ujao ukija nitafungua biashara. Hajawahi kuchukua maamuzi. Na mwingine, ndio maana niwaambie wamama mko hapa, inawezekana una mume wako hawezi kupambanua, hana maamuzi, msaidie. Nimesema msaidie, mwambie mume wangu, unaonaje pale kijiweni pale, uende Tengeru uninunulie mahindi nianze kuchoma. La sivyo itakuwa ni hadithi, nitachoma mahindi, nitachoma mahindi, nitachoma mahindi, mwaka unaenda, mwaka unaendelea. Binti yangu amenifurahisha alipokujaga hapa, nimwambia Maria mkafanye kazi. Hata mimi nilishachoma chips. Watu wote mkale chips kwa Mariamu. Mwingine unampita unakimbia kununua kule Morombo. Hiyo ni roho na yenyewe. Sema na hiyo ni roho. Ana chips nzuri, ananiletea saa nyingine napiga tamu. Alianza na kaanga tu, baadaye anaweka kamshikaki, sasa hivi anaweka na kuku. Sasa mtu si anapanda viwango. Sasa na watu ukafanye. Wewe umeishia unadharau kazi. Nataka kiti cha kuzunguka. Utazunguka lini wewe? Labda ukazunguka mitaani. Fanya kazi. Acha kujiliwaza atafanya kesho kesho. Maamuzi yakawe na matendo katika jina la Yesu. Hivi nikuulize, ukiweka hapo kinani kizuri, kikontena chako kizuri, kina matunda mazuri, umeandaa vizuri. Hivi watu wakitoka kanisani hapa hawali matunda? Hapo hapo barabarani hapo. Kiti cha kuzunguka. Kama wewe ulichelewa kisubiri kwa watoto wako sasa. Wamecheka. Halo. Mungu atusaidie. Sema kuweka moyoni, unatoa moyoni, unachakata. Yaani kichwa ndo kinaenda kuchakata. Siku moja nikamwambia rafiki yangu, hebu njoo twende mahali. Tukaenda mahali. Tulipofika mahali, nikamwambia nataka soda ya baridi. Alafu nataka kilo 1 ya kitimoto. Huyu akasema ngoja nikakuletea. Nikamwambia naenda mwenyewe jikoni. Kumbe mimi nimeenda kuiba akili ya mtu. Nimefika. Yaani wanapaki magari. Mimi nashangaa eti makanisani hamna magari. Jamani, mtu amefungua kijiwe chake, watu wamepanga magari kuanzia hapa mpaka Morombo. Na ukichelewa hamna pa kupaki. Nikasema hebu nikaionje au nyuma ya kitimoto kuna kitu. Nikaenda nikaagiza. Nikamwambia niwekee hapo kilo 1. Nikaona anapochota kule ni kwenye sufuria kubwa imeshachemshwa. Alafu nikaona anaweka kwenye kikaango. Alafu anachukua kanyanya hivi anamimina huko. Akaweka akamaliza. Ya viwango ya 2020, 2500, 3000. Nikanunua 6. Nikaenda nikanunua jiko. Nikatafuta kijana mmoja. Nikauliza kitimoto inauzwa wapi? Nikatumana. Nikaanza na kilo 5. Na mimi nikachemsha, nikaweka na viungo huko nikamaliza. Nikachukua kale kanyanya ka special nikaweka. Mtu akija niwekee kilo 1 na mwekee. Aya. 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 Watu walikuwa wanajioshea sahani. Watu wanajioshea nini? Kila mmoja Kamoja kakukaanga, alafu naweka na mboga za majani. We, mtu akifika kwanza anapiga picha, anatuma baadaye, wapi hapo Buyekera kiti moto. Nikaona ase hii imetiki. Mwambie jirani yako imetiki. Nikaongeza maarifa mengine. Mwambie jirani yako huo moyo ukichukua upeleke kichwani, ukitoa kichwani uende kwenye hatua. Nikatengeneza ugali dagaa. Sema ugali dagaa. Ay. Nikatafuta sahani zingine. Nilianza na sahani 6. Baadaye nikaongeza tena 6, baadaye nikaongeza 6, baadaye nikaongeza 6. Sasa nikamwambia vijana wangu, wewe utakaa kwenye kitimoto, mimi nitakaa ugali dagaa. Unajua dagaa ina mapishi. Mwambie jirani yako dagaa ina mapishi. Ukipika vibaya inanuka shombo. Ndio maana hata ukila wewe mwenyewe unanuka shombo ya dagaa. Nikasema mimi nakaa kwenye dagaa. Nimeweka moyoni, nimetoa moyoni, nimeweka kwa kichwa. Nikaanza kutengeneza ugali mlaini. Wasukuma wana ugali aina hizi mgumu. We mwali ukiolewa ukasonge ugali kwanza wanakutest tena wa watu 10. Sasa mikono yako iwe milenda utaona. Ukisonga mbichi unamwacha mwanaume unampenda, rudi kwenu. Wana ugali mwingine mlaini. Wangapi wanajua kusonga ugali aina mbili? Wengine hata mmoja hawezi. Akikoroga hapo unakula mbichi, unanata kwenye mikono. Kuweni na akili. Jifunze kupika. Ndoa yako, yani ndoa yako utaiacha unaiona hivi. Hakuna anayetaka kula madudu. Pika ugali. Songa ugali mlaini. Rosti dagaa yangu. Kakaroti kamekaa vizuri. Kapilipili akajaiva sana kako vizuri. Ala, kalimao pembeni. Kaparachichi pembeni. Kamboga kama majani pembeni. Naambia hebu testi na hii. Akichukua kimoto naambia chukua na hii. Kitimoto ni 10,000. Afu ugali nilikuwa nawapa ofa. Akili kichwani. Akinunua mara tatu mara nne napandisha tena ugali ni 1000. Unavuta kwanza sumaku. Mwambie jirani yako sumaku. Shida wewe una hata ndoano, una sumaku na nini? Alafu unanuna, mtu anakuja kwenye biashara. Mwingine mzuri kama mimi, mtu akiangalia sana. Hii ni kiporo, anaenda kwingine wanao smile. Unafungua biashara unanuna. Alafu nataka uwe mkuu. Tumetabiri ukuu hapa. Halo. Kwa hiyo mtu akinunua ugali shilingi ngapi? 2000. Ai, anakula, anapiga picha. Ai, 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 ai. Yaani watu walijaa. Hey, Mungu akupe hiyo neema. Mungu akupe hiyo neema. Uwe na mvuto wa kazi, wa biashara. Yaani watu wanakuja pale. Yaani ikifika saa 4 napigiwa simu. Kitimoto sahani 8. Ugali dagaa sahani 10. Nawaambia vijana jipange. Watu wanashuka. Maraida wale wanashuka na mitutu. Wakishuka pale watu wanakula pale. Kitimoto, ugali dagaa, ugali dagaa, ugali dagaa nini? Sema akili moyoni na kichwani. Sio kichwa uwe maji. Nimekutukana, nimekujenga, nimekutia wivu. Kafanye kazi. Kafanye kazi. Haya ninayokufundisha, moyo kama unapokea, basi kichwa kipokee na miguu iende kwenye hatua, ili maisha yako yalete ushuhuda. Akaja mkuu wa bandari. Mkuu wa bandari nilifikiri ataagiza kitimoto. Akasema niwekee ugali dagaa. Akala akala, akasema we ni mtu wa wapi? Akaniambia mtu wa huku huku Bukoba. Akasema hapana, Bukoba hakuna anayejua kupika ugali dagaa. Wewe sio mtu wa huko huko Mswahili. Unajua watu wa huku mnaitwa Waswahili. Wewe sio Mswahili. Akaniambia mimi sio Mswahili. Mimi ni mzawa. Akasema sijawahi ona ugali wa namna hii na dagaa. Unajua mkuu wa bandari ukikuta watu wanakula ugali dagaa, mabosi wamepaki magari ya kutisha. Halo. Wamekaa wanakula ugali. Kwani nyumbani hawana Kupikia ugali na sema madudu. Nani atakula madudu yananuka shombo? Hata mimi sili. Kuna manyama unayopika, sio nyama, ni manyama. Shombo. Kafanye vitu ambavyo vitavuta. Alo, vitamshawishi na mwingine. Umefungua pale, unakaanga miogo na mwenzako anakaanga miogo, mnatofautishwa kwa nini? Kwa nini? Upishi. Baba unapenda vitu vizuri, upishi. Mimi naongezea kitu kingine, usafi. Unaweza ukapika vizuri, lakini mtu anakuja anakula, hizi zinafanya uu uu, yaani hizi ndio zinapiga kwaya pale. Kuwa msafi. Nakurupuka kwenye blanketi na dumbukiza. Alafu ukija anasema mchungaji biashara mbaya. Safi. Cha kunuka vikwapa. Bado na marafiki huku. Bado unanipenda huku. Mungu atusaidie mabadiliko. Sema mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko. Mungu amesema atatufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Tafika mwisho wa mwaka tunaenda kuangalia mikia. Kila mkia tunaufunga kamba nyingi. Bado mnanipenda? Kila mkia huyu, alafu mnamzumia huyu mkia, mnavuta mpaka hivi. Alafu tunaenda kuangalia vichwa. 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 Halo. Tusimame. Ili somo litaendelea. Nimesemaje? Litaendelea. Mungu wetu. Mungu wetu. Tumekuja kumshukuru Mungu. Umesema watu waliokuwa ufahamu wanashukuru kabla hawajapokea. Baba, tumekuja na sadaka zetu za shukrani kukushukuru Mungu kuanza mwaka mwingine tukiwa salama. Baba, tumebeba sadaka zetu. Tunajua sadaka ni mlango, sadaka ni hatua, sadaka ni moyo. Kila mmoja aliyesogea mahali hapa kuna jambo anaenda kulianza, ameona sio vema aanze bila kukushukuru Bwana.
Mlipokanyaga mlizoa nyayo, mlizoa nyayo, mkasema hao wageni hawatarudi tena hapa, mkasema hao wageni hawaruhusiwi kurudi hapa, mliwazoa nyayo. Alafu nashangaa kijiji chote mnapambana na mtu mmoja. Wamama siawaje, si usimame wewe mama, njoo ufunge hizi nywele mnazosukaga. Sasa mnyonga sasa. Mfunge hizi nywele. Kuja kabisa. Kuna watu walienda nyumbani kwao, walipasa warudi, hawajarudi. Walipoondoka waliwazoa nyayo na wakawafukuza kabisa, wakasema hatutakiwi kuwaona hao wageni hapa kwa sababu sio wageni wa kawaida. Walikuwa wamebeba hatima ya huyu binti toke kwenye familia alikozaliwa aende kuolewa, lakini walichukia kuona ule ugeni. Yes, yes, yes. Hii sadaka ninawarejesha wageni waende nyumbani, nawarejesha, nawarejesha. Na wewe uliofanya hichi kitu, na wewe uliofanya hili jambo, na wewe uliyefanya hili kusudi, lete sadaka yako, si imetupwa wapi? Lazima mtoe macho muone imeenda wapi. Naweza ukaja kwenu wakatoa posa. Jamani, kuchumbiwa sio kuolewa. Unaweza ukatolewa hata mahali yote na wasije kwenu kukuchukua. Walimfanyia vitendo vya imani maskini, walimfanyia vitendo vya imani, walimfanyia vitendo vya imani. Walimfunga mwanaume, wakasema tunakufukuza usirudi hapa. Ninamfungua huyo mwanaume, ninamfungua huyo mchumba, ninamfungua, ninamfungua, ninamfungua. Akaambatane na mke wake, akaambatane, anarudi, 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 mwanaume anarudi. Sasa sikia, anaenda kulipa mahari, anarudi. Hii sadaka inampeleka, hii sadaka inampeleka, hii sadaka inampeleka. Naondoa hapo mstari mliokucholea, mlizoa nyayo wale waliotumwa kwenda kwenye hili boma, hii familia. Yes, inamfungua, inamfungua hii sadaka. Mpe sadaka, hakikisha sadaka inaishika. Sadaka ndio mlango wake, si walitumia. Alafu mlipewa chakula mkala, mkanywa na soda, mlikunywa soda alafu mkawafukuza wageni, eh? Mkasema aolewe, mkasema aolewe, eh? Mkasema aolewe. Wengine ni ndugu wa karibu kabisa, wanasema afunge ndoa kama nani, wanasema anafunga ndoa kama nani, nani alishafunga ndoa hapa? Haya, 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 huyu ameokoka, haya, huyu ameokoka, huyu ameokoka, huyu ameokoka, huyu ameokoka, huyu ameokoka, huyu ameokoka, huyu ameokoka. Sikia, sikia, mlienda kwa mganga, mlienda kwa mganga, si ulienda kwa mganga? Sikia, ulienda kwa mganga ukachukua na picha yake ukaipaka kinyesi. Ai, ai, ulienda kwa mganga. Uchumba wako unaweza kumaliza hata miaka 10, hakuna maamuzi, hakuna kingine cha kufungia. Hizi ukizifunga nyuma, hizi unazifunga nyuma. Jamani, mnasuka nywele gani hizi? Shika wewe unayesukaga watu. Moja inaweza ikapita hapo mdomoni ikamkata hata ulimi. Sio mnasuka ndefu hivi. Jamani, urembo ni mzuri lakini msisuke hivi. Haya. Ndoa ni kazi, mpaka uingie kwenye ndoa tena ya kimungu. Yaani angekuwa ni wakubebwa hamna shida, si wangembeba tu, lakini ndoa ya kanisani. Ndio maana vita yako iko hapa. Namuita mchumba wake, namuita, namuita, kimbia uje, kimbia uje, na kufungua kwenye hilo boma ulikotuma wageni wakazuia. Ninakufungua kwa jina la Yesu, ninakufungua. Njoo, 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 njoo. Huyu ndiye uliyemchagua, Walitumia sadaka, ninakufungua kupitia sadaka, ninakufungua kupitia sadaka. Dorcas, ninafuta jina la Mary. Mary wanapita kwenye mateso mengi, na watenganisha na hiyo jina wanalofuatilia kule nyumbani. Kule nyumbani hawakuiti Dorcas jamani, kuna majina mengine ya kuchelewesha. Kule nyumbani haitwi Dorcas. Dorcas ni la kanisani. Ndio maana ukiitwa jina uitwe mpaka nyumbani kwenu. Tunabadilisha mifumo. Hilo jina la Mary ninalifuta kwako, wanalotumia kukufunga na ndoa isionekane kwenye familia. Yes. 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 Na kufungua. Walikuchafua, naondoa roho ya kinyesi kwa jina la Yesu. Naondoa roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu. Na kuvua ili vazi walilokuvalisha. Jesus. Namtoa kwenye malango ya pale nyumbani. Namtoa kwenye malango ya nyumbani. Na kutoa kwenye huo mlango wa nyumbani. Na kutoa kwenye huo mlango wa nyumbani. Unaota ndoto, unafagia, unachota maji, unafua, na kutoa kwenye huo mlango kwa jina la Yesu. Na kutoa kwenye huo mlango kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa. Baba, ndoa, ndoa. Naomba kidole cha pete. Naomba kidole cha pete. Naomba kidole cha pete. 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 Yes. Kidole cha pete. Mama, upate kidole cha pete. Msiumizane. Si tunataka tuvunje ndoa ya mizimu pale nyumbani. Baba, katika jina la Yesu. Hii ndoa ya mizimu na miungu, ndoa ya makatazo ya mababu na mabibi, ndoa waliosema hata kama funga ndoa. Baba, tunaita ndoa ya kimungu. Haya majira yamefika ya huyu binti kuolewa, yamefika. Haya ni majira ambaye atatoka kama Yakobo. Ameenda kama Yakobo, atatoka kama Israeli. Baba, ninaita ndoa yake na mume wake na mchumba wake, kokote aliko, asimuone mtu mwingine bali amuone Dorcas. Na waunganisha kwa katika ulimwengu wa roho. Yes, yes, yes. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, watu wapige makofi. Mwaka huu ndoa, mwaka huu ndoa, mwaka huu ndoa, mwaka huu ndoa, mwaka huu ndoa. Hela itawale katika jina la Yesu. Amen. Pokea hiyo neema katika jina. Wahasibu moja, mbili, mawasibu. Okay. Watumishi wa Mungu. Johnson, napenda utumishi na wewe. Unaitwa nani? Lilian. Laida. Na nani? Na Johnson nimeona. Na wewe unaitwa nani? Johnson. Huyu ni Johnson na wewe ni Johnson. Mwingine bwana, nimeona kama wawili watatu watumishi wa Mungu. Sasa Mungu, mkienda shule Mungu awape neema. Amen. Ile karama na kipawa ambao wako shule lakini wameokoka. Amen. Walimu nimeona wangapi? Walimu moja, mwingine niliona mwalimu hapa. Sasa ukikataa walimu, nani atafundisha mtoto wako? Unajua watu wanakimbilia vitu vingi vikubwa, lakini mwalimu ni wa kwanza. Yaani mwalimu anapasa apokee mshahara mkubwa sana. Walimu wako ni wapi kwenu? Mwita. Yaani hapa mjini hatuna mwalimu, tumekwisha. Tuanze kuomba walimu. Tumekwisha. Huyu ametoka Mwita, anataka awe mwalimu. Lakini huku watoto wetu huko wanaotaka kuwa walimu wako wapi? Kwisha habari. Hebu geukeni wazazi, tuko kwenye hatari. Hakuna anayetaka kuwa mwalimu. Na Kimtokacho mtu ndicho kiko ndani yake. Sawa bwana, mimi nitaendelea kuombea mwalimu. Mwalimu ni mtu muhimu sana sana kwenye maisha ya mwanadamu. Yaani si unaona unaenda shule, ukikosa mwalimu, wewe unataka kuwa daktari, ukikosa mwalimu mzuri hautakuwa daktari. Hata kuku hautakuja kuzitibu. Mwalimu wako akifichwa, future yako inafichwa, maono yako yamepotea. Amina. Mimi ninachowaombea ni Mungu awainulie walimu sahihi kwenye hiyo nafasi unayoisomea. Hiyo nafasi, mwalimu mzuri wa kukufundisha akacheza na akili yako. Jamani, waambia kila mmoja na akili yake. Mwingine akili kukamata sio leo. Amina. Mwingine unaweza ukamaliza kumfundisha, unatoka tu ameshasahau kila kitu. Ndio maana walimu ni watu muhimu sana na ni wa kusaidia sana, ni wa kupandishiwa mshahara. Mpaka mtoto wako anakuwa daktari, anakuja hapa anafanya operation, ni sifa ya mwalimu. Amina. Basi nyanyua mikono yenu wote, wiki ijayo mtakuwa kanisa muombe washirika. Angalia hao wote, angalia huko nyuma. Muombe washirika. Sasa wiki ijayo hawa wanaenda bodi. Wangapi wako bodi? Wangapi wako bodi? Ni wengi sana. Jesus. Kuna mafuta ya elimu. Kusoma ni mafuta. Sema ni upako. Kuna mafuta ya ualimu. Mafuta ya ualimu. Unasoma. Unasoma mama. Unasoma. Unapenda uwe nani? Sema.
Napenda daktari.
Napenda uwe daktari. Daktari anafanya kazi gani? Daktari kazi yake ni nini? Kazi ya daktari ni nini? Mzazi wake yuko wapi? Mzazi wake huyu mtoto yuko wapi? Yuko kule. Mzazi wake yuko wapi? Njoo. Mbona amekukataa? Anachungulia kule mbali. Ndo huyo. Sasa kwa nini hujamwambia kazi ya daktari ni nini na future yake ni daktari? Mwambie kazi ya daktari ifanya nini? Sema kuchoma sindano. Chwi. Ulishachoma sindano? Kwa hiyo una nguvu ya kuwachoma watu sindano? Amekubali. Basi tuombee hatima yake. Baba, ninamwombea daktari wa kesho. Kutana na maono yake, kutana na future yake. Baba, mpe kile unachokipanga kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu. Tayari wewe ni daktari, nyumbani waanza kukuita daktari nani? Unaitwa jina lako nani? Daktari nani? Jina lako unaitwa nani? Gift, Daktari Gift. Na wewe unapenda wewe nani? Daktari mzuri. Baba, katika jina la Yesu tunaombea huyu daktari. Baba, jinsi ulivyomponya, mpe ile neema na yeye kuponya wengine katika jina la Yesu. Amen. Nataka uwe nani? Madaktari. Mtawatibu akina nani? Baba, asante kwa ajili ya daktari huyu, kwa maana tunajua yale maono yake ya kesho. Baba, mpe uwezo, mpe mamlaka na kibali cha kusoma ili afikie ndoto zake katika jina la Yesu. Baba, tazama huyu ni mwalimu, mpe maono yatimie ya kuwa mwalimu. Muinulie walimu sahihi watakaomsaidia kwenye maono yake. Ondoa kila roho ya kukataliwa na kupingwa kwenye ualimu wake. Baba, msaidie katika jina la Yesu. Wewe ni nani?
Wa Mungu. Baba, ninamwombea Debora, huyu ni mtumishi wa Mungu, anahitaji kukutumikia kupitia kwenye utumishi. Bwana, mpe na neema na kipawa na karama na vyote anavyotaka viko ndani ya utumishi wake katika jina la Yesu. Amen. Nani wewe? Pilot. Baba, mpe ndoto za kuwa pilot, mpe neema na rehema, mwinulie wafadhili magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, katika jina la Yesu nimeombea maono yake. Amen. Daktari, Baba msaidie daktari, yuko mahali hapa, mwinulie msaada, tenge na maadui, tenge na vikwazo. Baba msaidie, Baba mpiganie, mpe neema na rehema, kula anakoenda apate kibali cha kusoma na kufikia ndoto zake za udaktari katika jina la Yesu. Amen. Kalete sadaka yako. Nani wewe? Mtumishi. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi. Kupitia mtumishi mpe na neema ya kuwa kipawa kingine katika jina la Yesu. Amen. Na wewe mwalimu, Baba, asante kwa ajili ya mwalimu, saidie na kumtetea, piganie katika jina la Yesu. Amen. Nani wewe? Mwalimu. Asante kwa ajili ya mwalimu nani? Travis. Asante kwa ajili ya wewe mwalimu Travis. Baba, msaidie kufikia ndoto zake na maono yake, mpe neema na rehema na kibali na mamlaka katika jina la Yesu. Amen. Nani? Daktari. Baba, msaidie daktari huyu. Wewe nani? Unataka wewe nani? Mtumishi. Baba, asante kwa ajili ya neema ya mtumishi. Jina la Yesu. Nani wewe? Mtumishi wa Mungu, nabii. Baba, msaidie kufika ndoto zake katika jina la Yesu. Amen. Daktari, asante kwa ajili ya daktari, saidie kufika ndoto zake. Amen. Kasi, nani unataka? Mwandishi wa habari, mwanajeshi. Baba, asante kwa ajili ya mwanajeshi, mpe neema ya kufika ndoto zake za mwanajeshi katika jina la Yesu. Wewe ni nani? Eva. Baba, asante kwa ajili ya Eva katika jina la Yesu. Amen. Nani wewe? Waziri mkuu, mchezaji mpira. Asante kwa ajili ya kuchezea Manchester katika jina la Yesu. Amen. Wewe ni nani? Daktari. Na wewe? P. Baba, asante kwa ajili ya P, asante kwa ajili ya daktari. Wape kufikia maono yake. Amen. Na wewe unataka uwe nani? Tours. Umeshaanza hujaanza? Baba, mpe neema ya tours katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Unataka nini? Daktari. Asante kwa ajili ya specialist. Specialist wa nini? Wa meno. Mimi sitaki unitoe meno baba, vita ya ufahamu. Unajua mtu anayeumwa meno ana vita ya nini? Sasa yeye anataka awe daktari. Utatuboa yote. Watu wanakula nyama hapa mama. Unapenda eh? Jino likiuma unasikia. Mtu akiwa anauma jino unasikia raha. Unasema nitakung'oa. Utamng'oa na bereshi au na nini? Hebu niambie. Unajua huyu mpaka aseme anapenda hivyo. Jamani, kitu kinaanzia ndani. Niambie, ukiona mtoto wa meno unasikia unatamani kabisa. Sio unafurahi ikiwa linauma, unasikia uchungu. Baba, asante kwa ajili ya hii karama aliyonayo. Anahitaji kuwa daktari wa meno. Baba, msaidie afikie maono yake. Ondoa vita mbele yake unayekuzidisha, ondoa roho ya kuzidiwa. Mwachie aende. Tia! Ha! Tia! Hash! Hash! Naona Hiyo suya unaenda mbele na kurudi nyuma. Kwa jina la Yesu. Jesus. Wewe nani? Daktari, naondoa ugonjwa kati yako. Magonjwa yanayokuandama. Saa nyingine unalala unaona ndoto ya magonjwa. Yes. Hata kama kuna karama ndani yako ya kuponya wengine, lakini naondoa vita mbele yako. Baba, ninatamka neema ya uponyaji akafikia ndoto zake za kuwa daktari. Jesus. Naondoa giza mbele yako katika jina la Yesu. Nani unataka? Meneja wa kampuni za kitalii. Kuna mtu ametaka utalii, wewe ndo meneja wao. Baba, natangaza neema katika jina la Yesu. Amen. Asante kwa ajili ya mtoto wako katika jina la Yesu. Bwana, mwalimu wa magazeti, mwandishi, mhariri. Unapenda unasomaga sana. Unatokea wapi? Mzaliwa wa Kondoa. Huko unaishi na nani? Yuko wapi? Anaitwa Martha. Mwandishi wa nini? Wa magazeti? Mhariri. Jesus. Kila vita ya siri, vita ya siri inayokufuatilia nimeifuta kwako. Nimetamka neema na kipawa kwenye hiyo nafasi ambayo nataka Mungu akutendee katika jina la Yesu. Wewe ni nani? Daktari. Jamani, daktari mpole hivi. Wewe sio mshauri wa kanisa. Nimeshakuelewa kwamba wewe ni mtu. Au utakuja kutushauri. Haya, Baba, asante kwa ajili ya mshauri wa kanisa na daktari. Saidie kipawa chake na karama zake katika jina la Yesu. Amen. Na wewe ni nani?
Sini Moses Maseki.
Ehe. Ehe. Sasa kazi yako kumuuliza, mwambie anachosomea nini? Anapenda awe nani baadaye? Yeye ni dokta. Dokta nani? Sirin. Dokta Sirin, ninaombea kipawa chako na neema yako. Ninaomba ikatimie katika jina la Yesu. Amen. Sema amen. Yes. Nani na wewe? Daktari. Kuna madaktari hapa. Baba, asante kwa ajili ya daktari katika jina la Yesu. Amen. Okay. Na wewe ni nani? Mhasibu. Baba, asante. Mabenki yote ninaomba yakamjue binti huyu na akasimama kwenye nafasi yake, maduka, kila sehemu ambayo watahitaji mhasibu. Baba, mpe neema na rehema kufikia ndoto zake katika jina la Yesu. Hayo mafuta ya nafasi. Na wewe mwanasheria. Baba, asante. Mwanasheria wa kujitegemea au wa kuajiriwa? Wa kuajiriwa. Baba, asante kwa ajili ya mwanasheria, mbariki na kumuinua, ndoto zake zikatimie katika jina la Yesu. Amen. Na wewe daktari, asante kwa ajili ya daktari. Daktari nani? Jetu. Yetu. Asante kwa daktari yetu katika jina la Yesu. Baba, timiza ndoto zake. Amen. Unapenda kuwa nani? Daktari. Baba, ninainua neema yake. Baba, nainua kipawa chake. Baba, nainua watu sahihi. Baba, natangaza shule nzuri, natangaza mfadhili. Mungu akakupe katika jina la Yesu. Na kanisa lipige makofi kwa ajili ya mtoto. Nani wewe? Dokta. Baba, asante kwa ajili ya dokta katika jina la Yesu nimetabiri. Amen. Rubani. Baba, asante kwa ajili ya rubani Baraka katika jina la Yesu, na tutapanda ndege atakayoendesha Baraka.
Wapi baba yake asimama? Huyu ni je? Sijawahi ona. Katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Hiyo neema. Wewe ni nani? Askari. Ah, tuna askari hapa. Wow, kwa jina la Yesu pokea neema ya askari. Nani wewe? Mwanajeshi. Na wewe ni mkali kweli. Mwanajeshi. Kwa hiyo nataka tupigane. Cheka basi. Mwanajeshi acheka. Cheka. Ah, wewe umeshindwa. Cheka. Pokea neema ya ujeshi katika jina la Yesu. Njoo. Wewe nani? Dokta, asante kwa ajili ya dokta. Saidie ndoto zake katika jina la Yesu. Amen. Na wewe Jackie, unataka uwe nani? Dokta, asante kwa ajili ya Dokta Jackie katika jina la Yesu. Amen. Na wewe daktari, si unaiga? Mbona una neema ya daktari? Wewe ni neema ya mwalimu, utatufundisha katika jina la Yesu. Amen. Ualimu na dokta yote vinaendana. Lete na hiyo nini? Ah, niwekee kama kwa ajili ya Ana na nini? Baba, asante. Nataka wao wakina nani? Ana mwalimu alete mtumishi. Baba, asante kwa ajili ya kipawa na karama vilivyomo ndani ya watoto wake. Amesimama kwa niaba yake. Baba, naomba msaidie. Baba, naomba mtetee katika jina la Yesu, wakapokee hiyo neema, ni katika jina, wala usiharibike kwa jina la Yesu. Kitu chochote.